Rapper 50 Cent amezidi kuonesha wazi kuwa atapambana juu chini kuhakikisha Rais Donald Trump hatoi msamaha kwa Sean Diddy Combs ama rapper Puff Daddy baada ya kile ambacho alikiweka wazi siku za hivi karibuni White House kuwa huenda atafanya hivyo, ikibainika kuwa Sean Diddy Combs ametendewa ndivyo sivyo, yani hakuna haki ambayo imetendeka katika usikilizwaji wa kesi zake mpaka kupelekea kufungwa. Kama ambavyo nikushakwambia toka mwanzo, Sean Diddy Combs kwa kesi hizi ambazo zinamwandama huenda akahukumiwa kifungo cha maisha jela. Sasa tuliona pia reaction ya 50 Cent mara baada tu ya kile Rais Donald Trump alichokisema, kuonesha wazi kwamba hatofurahishwa na hicho kitendo na kuweka wazi ya kuwa atakuja kumuonesha ni mambo gani mabaya ambayo P Diddy amewahi kumzungumzia kumhusu yeye. Sasa masaa zaidi ya 10 yaliyopita kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa 50 alikuja kuachia video hizi mbili ambazo zinapatikana kwenye interview iliyoachiwa miaka 4 iliyopita inayomhusisha Diddy pamoja na Joe Budden, walikuwa wakipiga story na Puff Daddy ama Sean Diddy Combs kuweka wazi kuwa anakuja na chama ambacho kitawahusu wa Marekani weusi kinaitwa Black Political Party, lakini pia kumzungumzia Donald Trump in a negative way kwa kusema kuwa ikiwa Trump atarudishwa madarakani na kuchaguliwa katika uchaguzi unaofuata huu sasa hivi, litakuwa ni swala baya sana na huenda akasababisha vita kati ya watu weusi na weupe, na ni kutokana na mgawanyo ambao amekuwa akiutengeneza hasa kwa kuwaonea watu weusi. Sio hivyo tu, Diddy katika video hizi ambazo 50 Cent ameweza kuzishare kupitia interview husika aliweka wazi ya kuwa Trump ambaye by then hakuwa madarakani anapaswa kufukuzwa kwenye taifa la Marekani, kuondoshwa na kupigwa marufuku ya kuingia kwenye taifa hilo kabisa. Sasa hizi ni video mbili ambazo amezishare 50 kwenye ukurasa wa Instagram. Kwenye video kwanza ambazo sitoweza kuziplay ama kukuachia video husika kutokana kwa masuala ya copyright crime, lakini nitakusikilizisha tu upande wa sauti. Alisindikiza na caption isemayo, "See Trump, don't like like this but you run your mouth too much," yani kwamba Trump hapendezwi na mambo kama haya, unazungumza sana. Kisha kama mtag Rais Trump na kushare hapo. Post iliyofuata akasindikiza na caption isemayo, "Wap can't ask him for help then body lol." Kisha kama mtag Rais Trump. 50 anafanya hivi kama sehemu tu ya kumchafua Puff Daddy ya kwamba taarifa hizi zitamfikia rais huyo wa Marekani na hivyo itampelekea kubadili maamuzi ya kuwa kama Sean Diddy Combs atahukumiwa kifungo cha maisha jela na kubainika kwamba kuna baadhi ya mambo hayakuwa sawa, basi amsamehe na badala yake kutokana na haya mambo sio kwamba kumbe toka mwanzo P Diddy alikuwa mkubali rais huyo, basi abadili maamuzi hayo, yani asimsamehe. Na hiki ni kitendo ambacho watu wengi kwenye comments wameweza kushangazwa, licha kuwa hapo mwanzo walikuwa nadhani kuwa okay, rappers hawa ni mahasimu wakubwa, na kimekuwa ni kicheko mafuraha kwa 50 Cent, hasa kwa Diddy kuandamwa na kesi kubwa, lakini kwa sasa umeona ni chuki za wazi ambazo anazionyesha kwa mtu mweusi mwenzake. Sikiliza sauti hizi na ushushe comment yako. Hii hapa ni SnS Mini Gentleman.
White men like Trump need to be banished. If Trump gets elected, I really do believe in my heart there'll be a race war. That's why this message is not just to black people. You know what I'm saying? This message is to everybody. This man is really trying to turn us against each other and put us in a situation. America messed up.